Habari ya mida hii mpenzi mtazamaji wa Glad Media au GMTV. Leo tena tuko kwa mara nyingine tena Glad Welfare Headquarter na tumekuja kuongea na baba mzazi wa Kareem, mtoto ambaye hatukumposti kwenye mitandao kabisa. Tulipigiwa simu tukapewa changamoto yake akiwa tayari ameshaanza matibabu, na sisi hatukusita, tukaamua kuanza naye pale walipokuwa wameishia na sisi tuingize mkono wetu. Tukaingiza mkono wetu, lakini Mungu ni mwema. Mpaka leo tumepata vipimo vya Kareem, tumepata majibu ya Kareem na tunashukuru sana hospitali ya Muhimbili imefanya kubwa sana ambayo ndo limefanya leo tuje mbele yenu kuongea na nyie au tuje mbele yenu kumtambulisha Baba Kareem akiwa anaelezea kile ambacho amefanyiwa na hospitali ya Muhimbili pamoja na Glad Welfare Organization.
Ninaitwa Bahati Isaya Sondagi, mwenyeji wa Kigoma vijijini, ambao ni Kishanga. Mimi kwa maelezo ambayo ninapenda kuwafahamisha ni kutokana na matatizo niliyopambana nayo ndani ya siku hizo za nyuma zilizopita. Nilipata changamoto nyingi sana za kuhusikana mwanangu pia na mimi. Nikawa sina jinsi gani nifanye juu ya mwanangu baada ya kupata matatizo hayo. Nikawa nimechoka kabisa. Lakini katika usamaria mwema wa binadamu waliofanya juu ya mtoto, walifanya usamaria mwema ambao ni mzuri, ambao mimi niliridhika na nikapenda, wakanisaidia. Ilifika tu muda ambayo mimi mwenyewe nilichanganyikiwa, nikawa sina namna jinsi gani nifanye. Lakini nilishukuru katika msaada ambao waliofanya. Binadamu wakachanga mawazo mpaka ikafika hatua ya kufikisha. Tukakutana na huyo dada wa Canada, akawa amempa msaada mtoto huyo pia na mimi. Maana mtoto alipata msaada kwa sababu ya huruma ya binadamu. Ameenda mpaka watu wakafika sehemu ya kunicheka sana, kunidharau, kunisimanga na kuona kwamba mimi sifai. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyofanya, ni kiasi kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, alifanya jambo likuu. Mtoto hakuzaliwa nao ugonjwa huyo, alipata nao baada ya kuwa mkubwa. Ni ugonjwa ambao uliotoka katika uvimbe ukawa umekuja katika hali ya kansa.
Katika harakati za kupambania afya za kijana wake Kareem, ndugu Bahati anampoteza mke wake kipenzi kutokana na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa hana namna kutokana na kukosa kipato cha kuweza kumtibia mke wake kipenzi. Maisha yanaendelea, hajui wapi aanzie, ashike nini, nani amsaidie. Lakini siku zote Mungu hutufanyia wasaidizi wanaotutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Ni mengi tunahitaji kujua kutoka kwa ndugu Bahati, lakini Kareem anakifahamu kisa cha maisha yake na mkasa wa maisha yake, changamoto anazozipitia mpaka sasa. Kareem, tueleze.
Kwa jina naitwa Kareem Bahati Sonda, Isaya Sondagi. Ninatokea Kigoma. Mimi tatizo hili la kwangu lilinianza na umri mdogo, na hili tatizo lilianza jino likaanza kuniuma, likaniuma kweli. Nikawa naenda hospitalini, hizi hospitali ndogo ndogo, lakini inashindikana. Naenda huku natumia dawa za kienyeji, za kizungu, zote nachanganya pamoja, lakini ikashindikana. Maana tulikuwa hatuna kipato chochote kile. Tukasema sasa tutafanyeje? Tukaenda kwa daktari mmoja akaling'oa hilo jino, nikapata kaafadhali kidogo, yani kwa siku moja. Lakini siku iliyofuata nikajisikia vibaya, mwili wangu ukakosa nguvu, ikawa ni joto, usiku baridi, yani ikawa hivyo hivyo. Sasa Mama akaanza kunihangaikia, baba akaanza kunihangaikia, huku wote wakashirikiana kunihangaikia. Sasa na baba akapata tatizo tena, sikujua ni tatizo gani, maana kila mtu alikuwa anawaza tatizo lake. Lakini baba akanihangaikia, mama akanihangaikia, baba akazidiwa na yeye. Na mama baada ya miezi miwili na yeye akapatwa na tatizo na yeye, ikaanza kumchubua chubua usoni, na yeye akafanyeje, akaugua hivyo. Sasa baada ya miezi miwili wavulana wawili wakatokea, wakasema, wakapiga hodi, wakasema hodi karibu. Wakasema sasa nyie wakina mama hapa tunawaonea huruma. Sasa mtoto anaumwa, wewe unaumwa, baba anaumwa. Sasa hapa mtafanyeje? Tukasema sisi tunasubiria litokalo kwa Mungu, maana hatuna njia nyingine ya kufanya. Akasema sasa cha kufanya ni hivi, twendeni, ngoja twende kwa mwenyekiti tumuombe karatasi ili tujaribu kuombaomba msaada hapa kwa wananchi. Tukakubali, tukasema sawa, huo ni ushauri mzuri na imekuwa vizuri. Wakaenda, yani hata chakula kilikuwa kimekosa, sababu si mama si baba wote wanaumwa na mimi naumwa, tunalala kwenye mlago sisi wote. Kwa hiyo hamna mtu wa kutafuta chakula. Sasa tukapata chakula. Mwisho wa siku wale vijana wakasema sasa mmepata chakula cha kufanya, tutafute hela sasa ya matibabu. Hii sababu waliona mimi tatizo langu ndo kubwa, wakasema mama, utatusamehe, ngoja tumhangaikie kwanza huyu mtoto ili tuweze kuona litokalo kwa Mungu. Tukasema wakakubali wazazi wangu wote, wakasema sawa, ni vizuri, ni vizuri. Wakaenda hadi sokoni, tukaenda wote, wakaomba kwenye mboga, kwenye wapi, sehemu mbalimbali huko sokoni, tukapata 300,000. Hiyo 300,000 wakabaki nao wazazi 100,000, sisi tukachukua 200,000. Sasa hapo alikuwepo mama mdogo mmoja, akasema ngoja nikupeleke hospitalini nikuuguze, sababu hii tumepata nauli, ngoja twende labda hospitali kubwa, maana Maweni pote ilishindikana, mahospitali haya madogo yakashindikana. Wakatupa rufaa, tukaenda Dar es Salaam. Tukaja Dar es Salaam. Sasa tumefika, tumepanda basi, tumefika hapo, sijapajua ni wapi. Tumefika hapo, wakatushusha, tukachukua gari nyingine ikatufikisha hadi hospitalini. Hospitalini sasa ikaonekana hatuna pesa. Sasa kama huna pesa haiwezekani. Tukaenda na mama mdogo huyo, tukaenda tukapita huku na huku, ikapatikana mama mmoja akasema, ngoja kuna sehemu moja ipo, ngoja niwapeleke, sijafahamu hiyo redio kwanza, ngoja niwapeleke mkaombe msaada, mnaweza kupata. Tukasema sawa, tukaenda na kweli Mungu akatusikia vilio vyetu tulivyokuwa tunashinda tunaomba, akatusikia kweli. Tukaenda tukaomba kwenye mitandao yote ya Facebook, sijui wapi, wakatuona. Sasa mama mmoja aliopo Canada akatoa, akawa msamaria mwema, akatuchukua, akatupeleka hospitalini, akatutibisha kila kitu. Sasa ikatokea ugomvi mimi na Mamdogo. Sasa ilivyotokea ugomvi na mamdogo, mamdogo akawa ananinyanyasa sana, sababu hataki niseme chochote kile, sababu kama vile alikuwa anahitaji hela tu. Sasa hela amezipata, hamna shida lingine, hata kiniacha pale hamna tatizo. Na yule mama wa Canada akaishia hapo, ikawa ni huku na huku. Sasa kwa bahati mbaya na mama alifariki, akasalia baba. Sasa alivyokuwa ananikataza tusiwasiliane na yule mama, nikasema cha kufanya hapa sina jinsi nyingine, na wametuandikia tarehe ya kurudi hospitalini. Sasa inakaribia, nifanyeje? Nikazunguka huku na huku, nikaenda kwa mtendaji. Kwa mtendaji nikamwambia, nikamhadisia, akanisikia. Akasema sasa naomba namba yake huyo mama mdogo wako. Nikampa, akampigia simu. Alivyompigia simu na yule mama mdogo akasikia hiyo sauti kwamba ni ya mtendaji, akaja hadi Mahembe. Sasa tukazungumza hapo, tukazungumza, tukampigia mama wa Canada simu. Akasema we mama hujafanya vizuri. Mimi nilinunua simu kwa ajili ya mawasiliano na mtoto wangu, so mawasiliano ya wewe mtoto wangu kwanza tarehe ya kurudi hospitalini karibia ifike. Sasa ikawa hivyo hivyo, ile simu nikakabidhiwa mimi, na mpaka sasa ninayo hiyo simu. Nilivyokabidhiwa, mtendaji akampigia simu mama wa Canada. Mama wa Canada akasema sasa tutafute mtu wa kukurudisha huku kwenye matibabu. Ikaonekana baba ndo tuje naye. Baba na kweli alikuwa anajisikia vibaya, hana nguvu, lakini kwa ajili ya damu yake akakubali yote. Akasema ngoja niende sasa, sina cha kufanya, sasa nitamwacha mtoto wangu ateseke. Akakubali. Mama wa Canada akaturushia nauli, tukaja hadi hapo Dar es Salaam. Dar es Salaam kijana mmoja akatupokea, akatupeleka kwenye chumba cha nyumba ya wageni. Tukalala siku moja. Siku ya pili tukaja hospitalini na yule yule kijana. Tukaenda hospitalini kwenye vipimo ikaonekana tunadaiwa. Kwa hiyo kama mnadaiwa na sisi tumefanya juhudi yoyote ile, madaktari wanasema tumefanya njia yoyote ile, lakini imeshindikana sababu kuna deni. Na hiyo deni ni milioni 9 kama na. Sasa tukarudi nyumbani. Nyumbani kumpigia mama wa Canada, tukamhadisia kila kitu, akagundua kwamba yule mamdogo hakunifanyia vizuri, alinifanyia vibaya, sababu alinitorosha kuomba ruhusa, kuomba nini, na hela zote alikuwa anazituma mama wa Canada hazikufika kwa madaktari, zilifika mikononi mwake. Sasa tukaenda, akampigia mama wa Canada, mama wa Canada akajifikiria, akasema sasa nitafanyeje? Sasa alivyojifikiria ikaonekana mama Gladi wakawasiliana, akasema umepata huyu mama, mama mzuri, mama yani kila kitu mnachohitaji yeye yuko nanyi. Na tukakubali, tukasema sawa, tukaenda kwa mama Gladi. Tukaenda hadi nyumbani tukafika. Kabla hatujafika kwa mama Gladi, tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya wageni. Sasa kwa hiyo nyumba ya wageni ilikuwa ni gharama kubwa. Gharama kubwa ilikuwa inapita hapo. Sasa tukafanikiwa, tukaonana na mama Gladi, tukapata msaada, Akasema tawasaidia chochote kile mnachohitaji, kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mmefika nyumbani, yani paone kama nyumbani. Na sisi tukaridhika, tukasema Mungu ni mkubwa, ametuwezesha kukutana na mama mwingine tena. Lakini na mama huyu Mama Gladi bado wanawasiliana na mama wa Canada, bado wanashirikiana. Baada ya kufika kwa Mama Gladi, Mama Gladi akazunguka kila njia, akaenda kwenye hospitali. Tunawashukuru hospitalini wali kupitia deni hiyo milioni 9 na zingine. Sasa hospitalini tunawashukuru, tunasema asante kwa milioni hizo zote. Walituonea huruma, wakasema zote tunawasaidia, tunafuta. Sasa wakatusaidia, wakazifuta hizo zote, ikaonekana tukapata bima. Bima tulivyoipata tukaendelea na vipimo vingine, vikaonekana na majibu yakaonekana ni mazuri. Tunamshukuru Mungu na hospitali la Muhimbili tunashukuru sana kwa kutufutia deni hilo, maana ni deni kubwa, lakini walituonea huruma wakasema ngoja tufute deni hili. Na tunashukuru mama Canada kutuunganisha na Mama Gladi. Na tukaendelea kwenye vipimo, tukaenda vikaonekana vipimo viko sawa, kuna tatizo hili, kuna tatizo hili na hili. Tukapewa vidonge, tukapewa miezi 2 tutumie hivyo vidonge. Na tunashukuru sana, tunasema asante. Yaani mmetusaidia sana, mmetusaidia, tunawashukuru. Tunaomba muwe na moyo wa hivyo hivyo.